Wasichana wacheni leo tuongee. Leo ni siku yenu. Nataka tuongee na nyinyi. Vijana saa ingine wanakasirika na nyinyi. Mnapewa date na kijana, kijana mzuri, kijana ako very serious, kijana ako amefikisha umri wa kuoa. Halafu wewe ukipelekwa coffee unaanza kuropokwa kuropokwa ukimwambia mambo ya your former boyfriend. Hakuna haja. Hata wao wanasema wanajua sio wao wa kwanza. Wanajua ulikuwa na boyfriend mbeleni. Lakini wasichana mkipelekwa date, si uende unyamaze. Ile maswali hujaulizwa, wacha kumwambia. Vijana wanasema wamechoka, wamedate wasichana, wamedate wasichana, mpaka unaona sasa hata wameamua wengine hawataoa, wengine wamezeeka, wamefikisha hata over 30 years juu ya ile mambo wasichana mnawafanyia. Tafadhalini wasichana, endeni mnyamaze. Ukipewa siku ya kwanza unaenda kulala kwa kijana, unalala usiku yote ukiropokwa ukiropokwa. Hebu enda usome Bible, kitabu ya Ruth, uone Ruth aliolewa na Boaz. Ruth aliolewa na Boaz juu ya kunyamaza. Ruth bwana yake alikuwa amekufa na baba ya bwana yake na ndugu ya bwana yake. Na alienda kwa Boaz, alienda akalala tu hapo usiku mzima. Hata Boaz alikuwa anajua saa 9 ya usiku kuna mtu amelala hapo. Lakini wewe unaenda kasheshe mingi, unasema kasheshe kasheshe, unaona mpaka kijana ana give up. Tafadhalini wasichana, hebu nyamazeni. Mnauliza maswali, wengine umeolewa umekaa kwa boma, kwa ndoa kama miezi 2 3, unaanza kusema wewe hufanyi kama Ndung'u, Ndung'u ako na bidii, Ndung'u ni mzuri. Sasa hiyo yote ukianza kuambia bwana yako, si ni kumumaliza unamumaliza. Si msichana unyamaze. Hata wale wako kwa ndoa miaka na miaka, si ati ni hawana maswali ya kuuliza, ni kunyamaza wananyamaza ndio ndoa isimame. Saa ingine unaingia kwa gari, unapata mama wengine sijui nao ni kama wanakuwanga wametumwa. Wamama wengine nao ni kama wanakuwanga wametumwa na shetani. Unaingia kwa matatu unasikia watu nyuma yako, mimi siwezi fua nguo za ndani za bwana yangu, mimi siwezi amuka, mimi siwezi tukanwa ninyamaze. Na wewe ukisikia maneno kama hao, yao, maneno kama hiyo na uliingia kwa ndoa juzi, unaanza unaenda bio bio ukisema leo ni leo, asema kesho ni mjinga. Leo mtu atajipanga. Unaenda unaanza kuambia bwana yako mtu ajipange na nguo zake, wewe sio slave ya mtu, mtu ajifulie nguo zake. Sasa ndoa haijengwi na mambo ya kuokota kwa barabara. Ndoa ni uombe Mungu akusaidie. Hata uwe unasema Ndung'u ako na bidii, hata Mungu anaweza bariki, umuombee, hata tengeneza huyo bwana yako akuwe hata na bidii kuliko hata Ndung'u na Bali. Sasa wasichana tumeongea na tumemaliza. Mheshimiane. Kijana akikupeleka date, enda unyamaze na uone bwana ndoa itakaa mzuri.